William Ruto, si nilikuwa nimekuambia mbeleni, Raila is the enemy in your government. I told you. Nilikuambia Raila Odinga is your major enemy. Odinga knows you can't do anything. Hata ukipatiwa miaka 20. Unakumbuka wakati Raila alikuwa amekwambia hata Ruto akipatiwa miaka 20 hakuna kitu atafanya. Odinga knows that one back in his mind. Anajua Ruto you not deliver. He knows William Ruto is greedy. Odinga knows that. He knows Ruto is selfish. Odinga knows that. Odinga knows Ruto that you talk a lot by deceiting or lying to the public instead of implementation. Odinga knows you like that. What Odinga was doing, he only put time. That the right time I exit this government. Now Odinga amerusha mpira mambo ya referendum. Na hiyo referendum ukisikia amesema tumebuni committee ya kila county tuanze kufanya mazungumzo. Odinga knows he's gonna come with the issues Ruto you not agree with. And it will have the reason now to him to get out of your broad-based government. Ulisikia jenye nani alisema, anaitwaje huyu jamaa Ledama Olekina amesema ameona broad-based government inaenda kukatika. Alafu wabunge Silvanus Osoro, Zaheer Jhanda, Nandi Senator Cherargei wote wamesema wacha vitisho bwana, wacha kumtisha Ruto, wacha vitisho zenyu, tumewafanyia favor kukaa kwa government. That is in quote. Sasa kama mnataka kuondoka ondokeni. Na Junet Mohamed amerudisha very strongly akisema nyinyi mkicheza na sisi, unajua sisi ndio tumebeba tanki ya oxygen ya William Ruto. Nilikwambia afadhali ungeruhusu kukaa na Rigathi Gachagua kuliko kukaa na hopes na Raila Odinga. Rigathi was a sincere enemy, a genuine enemy, a realistic enemy. Raila Odinga is a pretender friend, a friend who pretends that is with you, eating you from inside. So that is the reality. Now face it hard because sasa look at this situation where Ruto utatengwa, umetengwa. Unajua wananchi ndio wangekuja kukusaidia wakati the political class ingekuja pamoja. Unaona Raila akija pamoja na Gachagua, Kalonzo Musyoka, Matiang'i Fred na George Natembeya, hao jamaa wakija pamoja, that is the political class coming together against you. Kama ungekuwa umetenda mema kwa wananchi, kama ungekuwa umeshikana na wananchi, hata the political class wangegang against you, hawangepenya. Wewe kama ungebaki na wananchi. For the first time in the history of the country, I think it's the second time, wakati wa kwanza ilikuwa 2002 when people came together plus the political class against Moi. Na hii sasa mahali tunaelekea 2027, it will be a repeat. People will be together with the political class against William Ruto, against the president. In this time round, hakutakuwa na masses, hakutakuwa na sympathy, because you have killed the Gen Zs, who are the people who could have saved you from the hands of this political class. But for the first time, the Gen Zs, the people of Kenya, the patriots, and all Kenyans will be together with the politicians against one William Ruto. So the issue of one term, najua Ruto ushajua hiyo maneno, si eti hujajua, you are aware of it. That is why you have anger. Ndio sababu kuna hasira, ndio sababu unataka kutumia kifua kushoot the Gen Zs kwa miguu, uone kama utawa threaten wa slow down. It can't be. Did you know when you warned the Gen Zs unaweza wagonga risasi kwa miguu? Did you know that Raila Odinga could come and rebuke or condemn you? Were you aware? So it has come to happen. That's how you have failed. So it is high time. When I told you there is enemy in the government and there's other enemy outside the government, God is good because this reality now is coming out. I'm vindicated. Tutasonga mbele. Nataka kuona bado in the coming weeks mambo inabadilika.
William Ruto. Raila ameanza ile maneno yake. Nilikuwa nimekuambia mapema, nilikuwa nimekuona kuwa Raila Odinga won't last in this marriage. Ameanza ile story yake ya kawaida, na sasa utaona venye utabaki peke yako, utabaki peke yako. Listen as I take you through this. This is important. Umemwona Raila Odinga amesema mambo ya extrajudicial killings wachana nayo. Raila hataki kuja kwako mkiwa wawili akuambie direct kuwa Ruto wachana na mambo ya extrajudicial killing, police brutality na heshimu katiba. Hataki kuja akuambie direct. Anatoka nje kwa public, anazungumza kwa raia openly. That one is a signal that Odinga is not ready to work with you. He's gonna leave you. Second, Raila Odinga amesema watu waende kwa mazungumzo. Umesikia akisema kila county chobo ibuniwe ya watu 40, of which Gen Zs should be 20 in that dialogue. Of course, something I don't agree with. Hiyo bado naiona ni ile njia Raila anatafuta ya kuresurface back to politics, ile kawaida yake. But what is trying to tell you, amejua ameincorporate the Gen Zs. Gen Zs who are against you. In other way around, Raila is looking for a platform to ensure ameanza kulobby ile kawaida yake. Many of the things anataka ziwe kwa hiyo discussion, you not agree with them, including some reforms and the constitutional review yenye kidogo itaenda against your wishes. That will be the exit. Raila Odinga anatafuta exit from broad-based government. That is the punchline. Odinga is looking for an exit from the broad-based government. Unajua Odinga bought time. Ile wakati ulimsupport mambo ya AUC, alikuwa anafunika funika hivi hivi ya kucheza chini ya maji hivi kidogo kidogo. Sasa imefika wakati ata exit. Raila Odinga akiexit anaelekea wapi? Hiyo ndio kitu ya muhimu nataka watu wasikize. Odinga is not coming to support Matiangi direct ama Gachagua direct ama Kalonzo Musyoka direct. Odinga is coming to lobby akae the third force ama the second force. William Ruto force, Raila Odinga force and the Matiangi Gachagua force, including Kalonzo Musyoka. So kutakuwa na third forces in the country. Then Odinga will negotiate for the higher stake in the arrangement kati ya the Gachagua, Matiang'i, Kalonzo stake. Odinga will negotiate with that team for Odinga to create good space for him in that arrangement. Even if Odinga will not vie as president, atakuja hapa ataomba nafasi kubwa kwa hii arrangement, either pre-election agreement ama post-election agreement. Odinga will fight for his space as ODM. And these people will unite against you, Ruto. And that's the truth. When they have identified a presidential candidate, but hapo chini kwa chama watakuwa wamechukua kila mtu arrangement yake na portion yake na stake yake, either pre-election ama post-election agreement. But the truth is, Odinga will exit your government and is creating a reason to exit your government. Simple as that. So umesikia watu wako kama akina Aaron Cheruiyot, amni akina Cherargei, Senator Nandi akiongea wakithreaten ODM. Umeona venye wabunge kadhaa hata Junet Mohamed amekuja hapa akithreaten pande ya watu wa kwenyu hapo. Junet amethreaten Zaheer Jhanda. Zaheer Jhanda amesema give us a break. Osoro amesema nyinyi watu wa ODM tupatie break. Kumaanisha the marriage is breaking. Odinga is going in his own ways. Hata wameanza kukuambia hiyo the political oxygen you are breathing. Hii ni kitu yenye nilikuwa nimesema mbeleni. Nimeshinda nikirudia. Leo hii it has come to pass.
So Odinga is now professionally creating a reason to exit your government. That's the truth. So ukisikia watu wanasema one term, afadhali ya Gachagua inasema one term, afadhali ya Musyoka inasema one term, afadhali ya Dr. Fred Matiang'i inasema one term, ya Raila ikitoka inakuwa a half term, hata ile ya kutomaliza term. So sasa nataka uchague kati ya a half term na one term, which one is better for you? Ni ya Raila akate hiyo pipe ya oxygen uwe impeached right now, ama ni hiyo ya kuvumilia uende one term? Sasa unajua, now you look for a fair friend. Gachagua is a bit fair and Matiang'i is fair, Kalonzo is fair because at least wanakupatia breathing space mpaka 2027. Ya Raila akichomoka ni a half term na yenye itakuwa bad, critical, dangerous for you. Watch it out.